La kijana, nakusisitiza kwa kweli tena, ninakusisitiza kwa mara nyingine, ukikosea masharti ya hicho kitu, mimi na wewe basi tumekufa wote, na sio sisi mpaka vitukuu. Wivwa, umenielewa?
Nimekuelewa.
Usikosee masharti kijana wangu.
Sawa sawa.
Hii mwinini mwinini.
Kwanza nimefurahi sana kuunganisha familia. Nimefurahi kuwaona. Nadhani baada ya hili, kama unavyojua kwamba nilikuwa karibu na Bwana Shemeji. Alinipa usia kuhusiana na mambo ya mgawanyo wa mali ambazo ameziacha. Zile mashine, trekta pamoja na mashamba na nyumba zile tatu. Zile amesema atachukua Abel. Na lile shamba la karibu na mto lile ndo amesema utachukua Kaini.
Haiwezekani mjomba. Hilo swala haliwezekani mjomba. Wewe unajua jinsi gani mimi nimeteseka na mzee mjomba. Mjomba, mimi nimefanya mambo mangapi kwa mzee mjomba? Ameumwa humu ndani, mimi ndo namuuguza. Leo kilaini laini unasema kwamba mali za Abeli. Mjomba, mjomba, kama kuna mpango mmepanga mniambie.
Mjomba, au sio maamuzi yangu mimi. Hao alikuwa ni maamuzi ya marehemu shemeji.
Mimi sina bifu na mzee.
Na huo ndio mgawanyo wa mali.
Mimi sina bifu na mzee. Nimeuguza mimi. Anaumwa mpaka anakufa, mimi nipo. Nimeteseka mimi kuhusu hizi mali. Leo unaniambia mimi nimiliki shamba. Hilo mjomba, hilo mimi hata mimi siwezi kukubaliana nalo. Siwezi.
Hayo ndio maamuzi ya shemeji.
Hapana.
Na hivyo ndivyo alivyokuwa amepanga. Kwa hiyo mimi siwezi kukupangua, ina maana unalazimisha mimi nibadilishe sasa.
Kuna kitu mmepanga. Nyinyi kuna kitu mmepanga mjomba. Mjomba huyu ni mgeni tu. Mimi mwenyewe simjui, nimemjua siku ya msiba wa mzee. Leo unaniambia kwamba mali ndo za kwake. Huyu anapajua hapa. Mjomba, unajua mimi nilivyoteseka mjomba. Mjomba, unanijua mimi na roho gani mjomba? Mjomba, litakufa jitu mjomba. Mjomba, litakufa jitu mjomba. Mjomba, unanijua mimi na hasira gani mjomba?
Au sio maamuzi yangu mimi. Au alikuwa ni maamuzi ya marehemu shemeji.
Mimi nakwambiaje? Nyumba, matrekta, mashine, vyote vyangu. Ulivyovitaja vya Abeli ndo vyangu, ulichotaja changu, ulichotaja changu ndo kitakuwa cha Abeli.
Mimi siwezi kubadilisha maamuzi.
Maamuzi mjomba. Mimi nadhani kikao hiki hakina maana na mimi. Mjomba, mimi nikajua kikao chenu kina maana. Kumbe hakina maana lolote. Sasa mjomba, mimi nakwambieje, nawaachia kikao chenu na mtamalizana.
Kwa hiyo mjomba umenidharau mimi.
Mimi bora nikudharau mjomba, bora nikudharau mjomba. Sio hivi ulivyonifanyia. Nimesahau na viatu vyangu pumbavu. Mjomba, unanijua vizuri.
Umemwona ndugu yako? Huu ni mkorofi wa hivi hivi. Mimi nimeshamzoea, labda wewe kwako ndio itakuwa mgeni. Hayo ndio maamuzi ya marehemu baba yenu. Kwa hiyo hayatapingwa. Sawa mjomba?
Sawa mjomba, nimekuelewa.
Ila maamuzi hayawezi kubadilika, ni hayo hayo. Mimi nitasimamia kile ambacho amesema baba yenu. Nimekuelewa.
Mjomba, mimi nimekuja kwako mjomba. Lakini mjomba, wewe kitendo ulichonifanyia mjomba, mimi sijakipenda hata kidogo mjomba. Mjomba, wewe ni mjomba wangu mimi. Wewe ndo unajua mimi nimekuaje katika hichi kijiji. Mjomba, mimi sijapenda hata kidogo mjomba.
Kwa sasa mimi nifanye?
Mjomba, unajua kosa lako, wewe unalijua kabisa kosa lako mjomba.
Mimi sina kosa. Hayo ni maamuzi ya baba yako, sio maamuzi yangu mimi.
Hata kama mjomba, hata kama mjomba. Lakini mjomba, wewe unaweza ukapindua maamuzi yakawa yale yale. Lakini mjomba, wewe unaweza ukasema kitu na kikaeleweka. Mbona ulivyosema pale tulielewa kwamba wewe lakini mjomba, wewe unajua kila kitu. Umeniwekea maumivu makubwa sana mjomba. Mjomba ni mama, lakini mama wewe hapana. Wewe wewe mama umpendi mwanao wewe mjomba wewe. Mjomba wewe umpendi mwanao kweli.
Sasa unalazimisha? Unalazimisha? Hayo ni maamuzi ya marehemu babako, sio mimi. Mimi siwezi kupangua chochote. Kazi yangu ni kusema kile ambacho nimeambiwa. Haya, kosa langu liko wapi hapo?
Mjomba, mimi najua wewe una uwezo ukaagizwa kitu kusema, lakini kwa kutokana na mtu.
Ukakipindua pindua mpaka kikapinduka. Lakini wewe mjomba umekinyosha kama kilivyo. Mimi najua ndio mzee amekwambia vile ndio. Lakini wewe mjomba, mimi na wewe tumeishi miaka mingapi mjomba? Umejua mimi kukua kwangu, umekuja pale nyumbani ulikuwa unanipenda mwenyewe mjomba. Leo hii mimi unanitendea mambo kama hayo. Wewe umefurahi kwenye akili yako?
Yaani kweli kichefuchefu akimpati mwanamke mjamzito tu. Hata wewe pia ni kichefuchefu. Sasa mimi swala langu hapo ni nini?
Mjomba.
Maneno yote hayo unanitolea mimi, shida yangu nini?
Mjomba, wewe kosa lako kuongea mambo ambayo mimi sijaelewa.
Ndio maagizo ya babako.
Hata kama mjomba. Haya mjomba, mimi unafurahi mimi ninavyoteseka. Unajua mimi nateseka kiasi gani nyumbani kule? Yaani ni mtu ambaye hatupendani, Abeli anipendi mimi mjomba. Yaani anipendi hata kidogo, akiniona kama sumu.
Nimemaliza.
Mjomba. Yaani umenikera mjomba. Mimi ningekuwa tu wa kutokuja kwako nisingekuja. Mimi ningeenda huko tu mimi nikajinyonge. Hilo mimi nahisi ndio liko nalitaka, lakini nimekuja kwako najua wewe ndio msaada mjomba. Mjomba. Mimi ni mwanao mjomba. Mjomba. Nahitaji msaada mwanao mimi mjomba na wewe.
Umezunguka mwisho dakika umerudi mwenyewe. Hilo ndio lilikuwa swala la kuzungumza. Hicho ndio ilikuwa natakiwa useme mapema. Sio ujinga unaoniambia mimi. Sasa wewe unataka mimi nikusaidie? Ninaweza kukusaidia. Lakini kwa sharti hili.
Moja.
Sharti hili
Moja tu.
Unaweza kunipa nusu ya mali zako?
Mjomba. Moyo wangu umeanza kuwa na furaha kidogo. Naona umekuja napotaka mimi. Mjomba, mimi nataka tu nikuahidi kitu kimoja. Endapo mimi nikapata tu zile mali hata robo na nusu ya mali zangu mimi nakupa tu mjomba.
Unaweza kunipa nusu ya mali zako? Bado hujanijibu swali langu, unazunguka tu.
Mjomba, mimi nakupa. Mimi nakupa nusu ya mali zangu na kujibu kwa herufi kubwa. Mimi nakupa. Sio yule mbwa kakaa tu nyumbani maharage ya Tunduma yule amekaa kaa tu. Eti mjomba.
Tumekubaliana.
Tumekubaliana.
Tumekubaliana mimi na wewe. Mimi ni mjomba wako ujue.
Tumekubaliana mjomba, mimi siwezi kukusaliti mjomba. Mjomba, mimi unanijua. Mimi ninapokuheshimu mjomba, ningezila huko huko ningeenda kujinyonga. Lakini nikajua mjomba wangu na msaada wa mwisho.
Umeelewa? Sawa. Tekeleza hiyo.
Kijana wangu, wewe una matatizo gani?
Kabla ya yote, mjomba Simon ndo kanituma. Kaniambia ukisema tu kijana wa mjomba Simon yeye atajua ni nani. Kaniambia nikifika tu utajua kijana wa nani mimi.
Okay. Simon namanya nene mwe. Yo, Simon. Simon mjomba wangu. Oh.
Umesikia? Yaani emwana chewe intazi yakwe aikululeka. Wivwa? Yaani nasema hivi, matatizo yake ni makubwa kwa kweli. Sasa natakiwa nimtibie yeye leo atakavyopona, na imani leo lazima nifanye mipango yote nihakikishe namaliza matatizo yake. Matatizo yake ni makubwa kwa kweli, hatari. Sasa mimi ninachoona, wewe uje kesho asubuhi ili matatizo yako niyamalize. Umenisikia kijana wangu? Wewe intazi ya mwana chewe inkulu eleka we. Haya. Sasa mimi nadhani
Kaini, mimi sioni sababu za kupingana na kauli ya mzee alicho kwa maamuzi ya mzee aliyoyafanya. Kwa sababu kama mzee ndo aliamua kufanya hivyo, kwa nini uwe na kinyongo? Na kwa nini umpinge mzee? Labda nikwambie kitu. Mimi niko tayari kufanya chochote na wewe kwenye hizi mali. Na labda nikwambie kitu kimoja. Hata kama mzee ameamua kwamba hizi mali ni za kwangu, mimi naamini hizi mali tutatumia pamoja. Naamini tutatumia pamoja. Chochote utakachokihitaji mimi niko tayari kufanya. Kwa sababu naamini baba ndo kaamua. Kwa mimi nilikuwa naomba achana na hicho kinyongo Kaini. Naomba tuungane tuwe kitu kimoja. Kaini. Kaini.
Mjomba amenishauri jambo zuri, lakini na mimi natakiwa niwe na jambo langu la kufanya. Mimi ni mtu wa hapa kijijini, najiamini, najua nachokifanya na nitahakikisha Abel achukui raundi katika maisha yake. Lazima afe tu, yaani kikubwa lazima afe. Cha kufanya nisichukue kwanza swala la mjomba, nianze na plani yangu mwenyewe ambayo niliuwaza tangu mwanzo. Nimfate Bwana Niki, kisha nimpe dili hili la kumuoa huyu Abel. Mtu gani? Mimi simjui, ametoka tu mjini, nimemjua ukubwani kwamba ni mtoto wa mzee, alafu leo kilaini laini apewe mali, apewe mali ambazo mimi nimehangaikia maisha yangu yote. Abel, nakuonea huruma sana, umeingia cha kike, umeingia cha kike, umeingia cha kike. Tena nakwambia ukweli, mimi ndo muuni Don Town. Mimi ndo mkali wa hapa kijijini, hakuna asiyemjua Kaini. Nina roho mbaya, nina roho mbaya sana tena sana. Abeli, Abeli, umjui Kaini wewe, au umjui Kaini? Ngoja nikafanye dili na Niki, nikafanye dili na Niki. Bwana Niki, kama ndugu yako ninavyokuambia kwamba nina tatizo kidogo ambako kananisumbua sana, nilikuwa nakutafuta sana. Unajua sisi kama madoni, kama wauni wa kijijini, nikasema nina wauni wangu wakubwa ambao tumefanya nao kazi nyingi na nyingi.
Nimeamua nikutafute Bwana Niki, nina kazi kubwa kubwa tena ya userious. Nina dili moja.
Dili gani hilo baba?
Kuna ndugu yangu, kama ulikuwepo kwenye msiba, alikuwa analia sana kifo cha mzee. Ni kaka yangu. Nataka umalize, yani umuue.
Kakako? Kuna shilingi ngapi?
Niki, mimi unaniuliza nina shilingi ngapi? Sijategemea swali kama hilo kutoka kwako. Mimi nimefanya kazi ngapi kubwa tena kuliko hii? Leo unaniambia mimi shilingi ngapi? Niko kuniambia mimi nina shilingi ngapi?
Sikiliza.
Unaniambia mimi nina shilingi ngapi? Unanilipisha?
Sikiliza. Wewe unajua swala la kuua sio kazi ndogo.
Okay, sawa. Sawa Niki. Mimi nimeua watu wangapi kwako? Wangapi nimeua mimi kwako tena ni wakubwa. Leo mimi kuniambia mimi nina shilingi ngapi? Okay, fine. Sawa. Na utaniita katika madili yako. Mimi na wewe navunja mkataba. Ninavunja mkataba. Sawa, haina shida.
Sikiliza. Okay. Tusifikie mbali. Tusifikie mbali, sijui nini na nini na nini. Mimi swala lako mimi nitalifanya. Sitaki unilipe.
Amina. Amina. Ninashukuru. Ni ndo kitu ambacho nilitegemea toka mwanzo kwamba ndugu yangu atanisaidia. Bwana, nina matatizo makubwa.
Ondoa shaka. Mimi kazi yako nitafanya tena, nitafanya kwa moyo wote. Yaani kama unavyonifahamu nitafanya vile vile ninavyofanyaga popote.
Niki Downtown, mimi nakukubali.
Si ndio hivyo? Kwa hakika.
Na ukifanya nina kazawadi kakubwa Niki. Nitafanya bonge la surprise.
Sasa sikiliza. We niambie tu kwamba naondoka saa ngapi na ataenda sehemu gani, nipigie simu. Mimi nitaenda kufanya, itabaki siri mimi na wewe basi.
Amina. Sasa Niki,
Lini? Tunafanya lini hiyo?
mimi nilitamani tufanye leo, lakini leo haiwezekani. Yule jamaa amestiri nyumbani tangia asubuhi, hataki kutoka. Ila najua kesho lazima atatoka kwa sababu ameniambia kwamba anataka kaangalie mashamba, matrekta aliyoacha mzee na baadhi ya nyumba. Kwa hiyo mimi nitakupigia simu ni muda gani anatoka, akishatoka na kupigia simu na njia gani atapita.
Hilo swala niachie. Nitalifanya kwa uweredi, kwa nguvu zote na mikono yangu miwili.
Amina. Nitashukuru.
Au sivyo?
Wewe ulikuwa unaelekea wapi?
Nataka nifike nimcheke mshikaji wangu mmoja.
Nilichanganyikiwa ulivyonijibu bwana kwamba sitaki kufanya dili na wewe. Hata nilipokuwa naelekea sikupajua bwana. Ila nilikuwa naelekea hapo chini, namshukuru Mungu kwa kukutana na wewe bwana.
Ondoa shaka.
Amina.
Sasa basi tukamatana.
Amina.
Simu yako naisubiri kwa hamu sana.
Amina.
Au nisikie, nataka ni asubuhi mapema nipokee simu yako kutoka kwako.
Amin. Asante.
Mimi nafanya kwa hakika.
Okay. Basi tutaonana.
Poa poa.
Na Mungu akubariki bwana.
Wewe ondoa shaka ndugu yangu.
Amina.
Kwa hakika.
Amina. Amina.
Kwa hakika baba.
Amina.
Simu yako tu au sio?
Amina bwana.
Bwana Abeli. Mambo vipi rafiki yangu? Mbona kama unaogopa hivi nini? Bwana Abeli, mimi naona kwamba umeingia chaka ambao sio.
Nenda kwenye point.
Unataka kujua point? Baba. Oe, fanya kazi Bwana.
Nataka uniambie nani aliyekutuma? Nani aliyekutuma? Huwezi kusema. Nani aliyekutuma? Huwezi kusema.
Mwanangu sinue.
Ehe.
Mwanangu sinue.
Niambie.
Nasema.
Aliyekutuma nani?
Nasema. Nasema.
Sema.
Kaini. Kaini. Kaini.
Kaini. Hivi ni kitu gani ambacho mimi nimekukosea mpaka unadiriki kabisa kuagiza watu waniue mimi? Hivi wewe ni mtu wa aina gani? Nimekukosea nini mimi? Mimi nimekosea nini kwako? Haya, wakiniua unapata faida gani? Unafaidika na nini? Kipi ambacho mimi nimekukosea wewe? Nakuuliza mimi nimekukosea nini? Kaini. Nakuuliza nimekukosea nini?
Unajua.
Najua.
Tena unajua. Abeli, unajua kila kitu ambacho umenikosea. Tena unajua sana sana, hasa unajua
Kipi ambacho nimekukosea?
kwamba hujui.
Sijui.
Oh. Kama hujui basi.
Seriously?
Hizi ni mali zangu. Nimezichunga toka kipindi baba hajafa. Nachotelea maji ya matofali kujenga hivi vibanda na mzee. Nimelima mimi, mzee amefaidika kupitia mimi. Kilaini laini leo unakabidhiwa. Vita ni vikali, Abeli. Abeli, vita ni vikali Abeli.
Kaini. Nisikilize vizuri. Mimi niko tayari kugawana na wewe mali pasu kwa pasu. Sihitaji ugomvi na wewe. Sihitaji yote yafike huku ambapo unataka.
Amina, amina, amina. Upo tayari unasema nini? Pasu kwa pasu na nani? Hizi ni mali zangu nimekwambia. Haiwezekani. Tena haiwezekani. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Hivi ni vita. Hivi ni vita. Umeniongeza hasira. Mali zangu mimi tugawane na wewe pasu kwa pasu. Hili jambo haliwezi kuwezekana. Haliwezekani. Naongea kutoka moyoni. Umeongeza vita. Tena umevianzisha na vitaisha kwa ubaya. Huu ni mwanzo tu.
Kaini, mimi ninachohitaji ni amani.
Niachie.
Sihitaji ugomvi na wewe. Na ndio maana nimekwambia hivi, Mali tutagawana pasu kwa pasu.
Haiwezekani. Mali ni zangu. Haiwezekani.
Kaini.
Huu ni mwanzo.
Kaini. Hebu tuachane na huko ambako unataka wewe.
Huu ni mwanzo.
Kaini. Kaini.
Napenda kukushukuru sana kwa sababu nimesota. Nimefanya kila aina ya njia ili kutimiza tu jambo langu, lakini nimeshindwa. Ila saizi na imani sana kubwa na wewe na nitafanya.
Mimi ndo mganga mbawala. Wewe. Yaani mimi ni hatari kwenye tiba kama hizo. Na ndio maana nikakwambia tatizo lako wewe ni dogo. Kwa sababu nilijua kabisa yani wewe tatizo lako ndo kama hilo ulivyokuwa unanielekeza. Sasa ngoja nikwambie jambo moja. Kwa hii dawa niliyofanya, haki ya Mungu mama yangu mzazi, Mungu anisaidie. Yaani ukikutana naye tu uso kwa uso, huyo hapa hapa kwisha. Yani ni kwisha hapo hapo, yani hamna kitu. Sasa utakachofanya, kuna kitu nitakupatia. Hicho kitu kinatoka mbali, kinatoka kusini magharibi mwa China.
China.
Yani hicho kitu kinatoka magharibi mwa China, kusini magharibi mwa China. Kwa hiyo hicho kitu, yani ni kivyovyote vile nitakavyokupatia, kabla hujamuweka yule kwenye shimo walala, lazima uanzie kile kwalapa. Ukishamuweka tu yule pale ndo unamfuatia yule. Endapo utakosea masharti kijana wangu, kwa kweli yani sidhani kama kwani, yani tutakufa wote, tukufwa wonse nye, tukufwa wonse. Yani tukufwa tukutambalila, tukutambalikanye we. Wevwa.
Kwa hiyo nataka nimzike.
Ili asiwepo kabisa kwenye uso wa dunia hii. Umenisikia kijana wangu?
Kazi ndogo, yani hiyo kazi ndogo kwangu.
Lakini kabla ya yote, zingatia masharti.
Toa wasiwasi, mimi masharti yote naweza nikafanya tena kwa uweledi kabisa.
Narudia tena kijana wangu, ninaenda kukichukua hicho kitu magharibi mwa China. Kusini magharibi mwa China, na kichukua hicho kitu ninakupa. Maana mimi nimewasiliana na mizimu ya China ya mabuza. Umenisikiliza?
Nimekusikia.
Ehe. 这是我有我，佛教信仰我疯啊，说在心非有哎呦啊，师傅有，说叫我信仰啊，佛教信仰啊。这是我有我，佛教信仰我疯啊。送找我去，技法我上，高招信，国法小心。Chukua kijana, shika hichi kitu. Yaani narudia tena, hicho kitu kimetoka mbali. Nimechukua kusini magharibi mwa China. Kabla hujamzika yule, utakizika hiki kwanza, ndo atafuatia yeye. Wewe umenisikia kwa kweli? Kabla hujaanza kuzika yule, utazika hiki kwanza, ndo utamzika na yeye. Umesikia? Kwenye shimo unaweka kwa raba, ndo unakuja na yeye unamweka kurupu. Umesikia?
Nimekusikia.
Usikosee masharti kijana, na kusisitiza.
Siwezi.
Wanadamu nyinyi mnasemaga hamuwezi. Haya, Unaweza kwenda. Namuomba wela wela we sansa wila kijana. Nakusisitiza kwa kweli tena. Ninakusisitiza kwa mara nyingine. Ukikosea masharti ya hicho kitu, mimi na wewe basi tumekufa wote, na sio sisi mpaka vitukuu. Wivwa, umenielewa?
Nimekuelewa.
Usikosee masharti kijana wangu.
Sawa sawa.
Ye mwinini mwinini leka weleza we. Ah, insi omwe awe tata namumba wela wela we sansawila namu. Namumba wela wela we sansawila namu. Namumba wela wela we sansawa kijana. Ah! Mama
Kaini, umenifanya nini?
Uliyataka na kuambia ukweli, uliyataka yote kimbelembele chako.
Nimekukosea nini?
Unajua tena, unajua vizuri. Adeli, nilimuua mzee kwa sababu ya Delila. Delila, wewe ni mwanamke mzuri sana, na katika wanawake ambao unawafikiria katika moyo wangu ni wewe. Delila, wewe ni mwanamke ambaye unanisumbua na natamani niseme kwamba natamani kufanya ndoa kubwa sana katika kijiji. Kwa nini hutaki kuolewa na mimi? Leo nataka sababu, nini tatizo?
Sikia Kaini, sio kwamba nakuzungusha, sema tu wewe yani hauko katika hadhi yangu, wewe sio hadhi yangu. Sababu yako ni moja tu, huna hadhi ya kuwa na mimi. Alafu pia kama unataka kuwa na mimi inabidi uwe na mali kama za babako. Wewe unamwonaje babako? Akitembea kila sehemu anasifika. Wewe unasikika tu kuuza matunda sokoni na kutangaza, huna la maana lolote. Na hizo pesa unazopata sokoni unaweza kunilea mimi? Unanionaje mimi?
Wewe ni mwanamke
Mimi ni mwanamke naifaa, nikipita nimepita naonekana ni mwanamke. Wewe basi, neno moja tu, kuwa na mali kama za babako. Ukiwa na mali kama za babako, kila kitu utafaidi katika mwili wangu. Je, uko tayari?
Delila, kwa uzuri ulionao, mimi niko tayari kwa lolote lile kulifanya, na naweza kufanya lolote katika hii dunia kwa ajili yako. Nikuahidi jambo moja, niko tayari kufanya jambo lolote kwa ajili yako, na nitakuwa tajiri kuliko huyo baba, na nakuahidi tutafunga ndoa kubwa katika kijiji hichi. Watakula watu, watafanya chochote katika ndoa yetu.
Oh, Furaha, acha nikupongeze, umeongea vizuri. Basi jitahidi, ukijitahidi kupata hizo mali, basi bila shaka kila kitu katika mwili wangu utafaidi, eh?
Delila, nitaenjoy. Delila, nilikuwa naomba jambo moja kwako.
Jambo gani hilo?
Naomba japo unichumu.
Nijisikie furaha katika moyo.
Muda ukifika nitakukisi na utaenjoy sana kuhusu mimi, lakini kwa sasa haijafikia.
Okay, sawa Delila. Acha mimi niende sokoni nikafanye shughuli zangu. Nitakununulia kazawadi kakubwa leo. Umeniambia kitu ambacho kinanitesa sana, ambacho kilikuwa kinaniumiza kwenye akili yangu. Nini tatizo Delila atake kuolewa na mimi? Ila nitalitimiza.
Okay,
Okay, baadaye basi.
kazi njema.
Sawa sawa.
Sio kazi yangu bado.
Wewe ukajipendekeza tena. Nimefanya haya yote kwa sababu ya Delila. Nampenda sana Delila. Sasa kifo chako kimewadia. Kifo chako kimewadia. Kufa. Kiburi chako kimekuponza. Mjomba. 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 Shikamoo mjomba.
Marahaba. Karibu.
Asante mjomba. Mjomba, mimi mwenzio na tatizo kubwa sana mjomba. Mi bwana, mimi ulivyonielekeza mjomba, mimi kweli nilifuata nikaenda kwa yule mganga. Kweli tulifanikiwa lile swala la kusema kwamba yule jamaa tumuue. Kweli tulimuua bwana. Lakini mjomba, wakati wa kuzika jamaa alinipa dawa. Sasa mimi zile dawa bwana mjomba, mimi nikaenda tofauti. Baada ya kwanza kuweka dawa, mimi nikaanza mwili. Mjomba, sasa napiga hatua mbili tatu, nashangaa nguo zile mjomba zipo juu ya kaburi mjomba. Yaani mjomba,
Ishia hapo hapo. Asa hapo unakuja kufuata nini?
mimi mjomba nimefuata hapa, twende wote kwa mganga tukamwelezee mjomba.
Mimi tena. Hiyo sio kazi yangu. Kazi yangu mimi ilikuwa ni kukuelekeza tu. Kazi yangu ilikuwa ni kukuelekeza sehemu ya kwenda na nini cha kufanya. Tena na mimi niende huko huko. Hiyo sio kazi yangu mimi.
Lakini mjomba, mimi
Lakini nini mjomba, mimi kazi yangu ni hiyo tu. Hakuna lingine hapo.
mjomba, mganga mimi alichonieleza eti nikikosea masharti wote tunakufa mjomba. Mimi hicho ndio kinachonifanya mimi nikufuate mjomba.
Au kulijua hilo.
Mimi mjomba, kinachonitisha alivyoniambia yule mganga mjomba, aliniambia mimi nikikosea masharti eti mimi tunakufa wote mjomba.
Na hilo sasa nikwambie, nimeona watu wengi sana waliokosea wamepotea. Hata hivyo una bahati mpaka sasa hivi uko hapa.
Lakini mjomba, ndio maana mimi nimekuja mjomba.
Hapa hakuna lakini mjomba. Sijui unanielewa? Kwa hiyo sasa kuanzia leo nisione mguu wako hapa. Kuna lingine nafikiri utakuwa umenielewa. Sitaki kukuona hapa nyumbani kwangu. Ni kuanzia sasa hivi ina maana.
Mjomba.
Toka kwangu.
Mjomba.
Jinga mwisho. Mjomba, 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 mjomba. Kwenda. Kenge.
这我要这牛啊，这就这，这就废话啊！我从人心，我从我想啊，我这就要啊！Umeona sasa umekosea masharti. Sasa mimi nakufa na wewe lazima ufe, lazima ufe.
Nisikilize, sitokuua leo wala kesho. Kitakachofuata ni adhabu kila siku na utakufa kwa mateso. Na hapa ni mwanzo tu.
Blaza, samahani kwanza. Nimekutoa kwa watu pale, nilikuwa na shida na wewe kidogo. Tuachane na lile dili ambalo nilikupaga kipindi kile ukanikimbiza ukaniambia mimi madili kama hayo sipigi tena. Brother, mimi na matatizo mdogo wako. Kiukweli sijaonekana kijiweni hapa, nina matatizo makubwa. Yule jamaa mi baada ya kushindikana ile ishu ya kumpiga ili mumue ilishindikana, niliamua kwenda kwa mganga tena. Yule mganga kweli alifanikiwa, tukamuua bwana. Lakini mimi nikakosea masharti bahati mbaya. Bwana, mimi saizi silali. Unaponiona hapa macho makavu haya, sijalala usiku kucha, napigwa bakola mimi kama mtoto. Yaani ananionea jamaa. Jamaa ananionea.
Alafu una imani potofu sana. Kwa hiyo mpaka umeenda kwa mganga sasa.
Kwa hiyo jamaa mimi uniamini?
Sikuamini ndio, kwa sababu kitu ambacho unakiongea ni yani akiniingia akilini. Kwa hiyo baada ya kwenda kwa mganga ikaweje sasa?
Bwana, mimi nikamkili kweli. Sasa akati na muzika nikakosea masharti, niliambiwa nifanye hiki nikafanya hiki. Kwa hiyo bwana kaanza kujitokeza bwana.
Sasa kama mtu amekufa, wewe ulimzika, umehakikisha umemzika, atarudije sasa? Atarudije?
Brother, huwezi amini leo asubuhi nimekula fimbo nyumbani pale. Yaani nimekula fimbo. Mimi siongei.
Yaani haiwezekani wewe unapigwaje sasa na mtu ambaye amekufa? Unapigwaje sasa?
Yaani umerudi kama mzimu ndugu yangu. Yaani unanigaza yaani.
Sasa sulimzika. Hizo ni bangi sasa. Hizo ni bangi.
Lakini Niki, wewe huoni misiba iliyotokea hapa imetuzunguka dakika sifuri hapa, dakika sifuri pale, dakika sifuri huku. Wewe huoni hiyo, nadhani misiba imetokea kwa ajili gani?
Okay, wewe unataka nikusaidiaje sasa?
Mimi nataka bwana, mimi jambo moja tu la kunisaidia. Nataka tu nije kulala kwako. Mimi tu ni solve kama ndugu yangu. Mimi saizi sina ndugu kijijini. Si unajua
Wewe sikiliza. Una nyumba yako na mimi na nyumba yangu. Sasa nije kulala kufanya nini kwako? Wewe utoke nyumbani kwako uje kwangu na nyumba uiache, utamwachia nani?
wewe kidogo mwanangu, wewe ni mbabe, tutavuta bangi kuanzia asubuhi mpaka jioni tunalala tu. Asubuhi mpaka jioni tunavuta bangi, usiku tunalala tu.
Na mimi nahisi kwamba wewe bangi hujavuta na ndio maana unaona hivyo vitu. Ungekuwa umevuta bangi usingekuwa unaona chochote.
Lakini blaza, mimi unatakiwa tu niamini. Yaani ukiniamini tu dakika sifuri, mimi nadhani utaishi miaka mingi. Lakini usiponiamini
Sasa mimi nakuamini. Sasa kwa kukuamini mimi nataka tuende wote nyumbani kwako.
umejitoa.
Sio kwamba nimejitoa, mimi nasema tunaenda wote nyumbani kwako nikusindikize.
Blaza, mimi nakuonea huruma. Nakuonea huruma. Pale nyumbani hapalaliki, mtu haingii pale.
Unanijua lakini unanijua vizuri.
Mimi nakujua jeshi la jeshi, ila mimi nyumbani sitangulii.
Twende.
Tangulia.
Mimi nitatangulia bwana.
We, tangulia we.
Hakuna shida. Mimi nasema twende na kusindikiza. Twende.
Blaza, Niki upo serious?
Una bahati mbaya. Twende bwana, si nyumbani kwako hapa. Eh? Unaogopa nini? Twende bwana, hapa ni nyumbani kwako. Sasa wewe unakuwa unaogopa ogopa mwanaume, eh? Oe. Mbona mlango umefungwa? Huu mlango umefungwa.
Mimi niliwacha wazi huo mlango.
Sasa umefungwa sasa wewe uone kwamba umefungwa mlango? Sasa kama ulikuwa umeacha wazi, nani akafunga tena huu mlango?
Mimi nitajuaje sasa? Niki.
Huu mlango umefungwa.
Sasa mimi sijui nani kafunga kwa sababu mimi nakumbuka mara ya mwisho niliuacha wazi huo mlango.
Kaini. Huu mlango umefungwa. Sasa nani aliyefunga huu mlango?
Sijui.
Njoo. Oe. Twende sasa.
Mimi siji. Niki, mimi humo ndani siji kama nilivyokuahidi huko tulipotoka.
Kaini. Nyumba yako hii.
Yaani wewe hujai kuona mtu anaogopa kwake?
Basi ujue kwamba sio kwake. Huwezi kuogopa nyumbani kwako, eh?
Sawa, sawa. Mimi siingii. Wewe nikagulie ndani, ukitoka niambie kupoje. Ya moto baba. Hiyo nyumba ya moto.
Sasa mimi naingia nikuhakikishe kabisa hii nyumba iko safi kabisa.
We Niki. We Niki. Niki.
Unajua kwamba Drama mimi. Kwa sababu kitu ulichokuwa unakiongelea mimi sikioni. Unajua kwa unanichekesha sana. Nyumba ni nyeupe hii.
We. Umekagua vizuri kweli?
Hadi chumbani mimi nimefika. Kaini, nimeangalia kila hadi chumbani nimeingia.
Umo
Hadi chumbani hakuna chochote humu ndani.
kote hadi chini ya kitanda, chini ya kochi.
Kila kona. Kila kona.
Ah, hujakagua vizuri Niki. Mimi siwezi kukuamini. Ukagua mara moja dakika 0, nimekuita tu mara ya kwanza, mara ya pili umetoka.
Kaini.
We, hujakagua wewe.
Kaini. Nyumba nyeupe kabisa, nyeupe. Hakuna chochote ambacho ulikuwa unakiongelea. Yaani mimi
Ingia mara ya pili. Ingia tu mara ya pili uone.
ingia. Njoo sasa ona. Njoo wakati nakagua
Naijua hiyo. Mimi naijua hiyo. Mimi siwezi kuingia humo ndani. Na nimekuahidi.
Nakwambia nimekagua.
Mimi brother hujakagua humo ndani. Nakuita mara ya kwanza hujaitika, mara ya pili umetoka. Wewe umekagua nini humo ndani? Umeisha sebleni na wewe muoga kumbe.
Okay, sawa. Si unanifahamu mimi nilivyo. Mimi siogopagi jambo mimi. Okay. Mimi naingia. Nikuhakikishie kabisa kwamba hii nyumba iko nyeupe, ni salama kwa afya na kwa kila kitu na kwa kuishi. Sawa?
Amina, amina.
Utabaki humu ndani. Mimi naingia na njoo nifuate nyuma.
Mimi nimekukatalia.
Okay, sawa. Mimi naingia.
Wewe blaza. Wewe blaza Niki. Niki. Niki.
Bibi ni mtu mzuri sana, mwanamke mzuri. Na nimeenjoy sana.
Nashukuru kusikia.
Furahi mpaka hapa.
Delila. Huyu nani huyu? Who is this guy?
Boda boda.
Boda boda. Boda boda wa wapi Delila? Delila. Kwa nini unafanya hivi Delila? Kwa nini hutaki kuniheshimu? Kwa nini unataka kunichoma moto ningali ni hai? Delila.
Huyu nani?
Baby, usimsikilize. Wewe muone kwanza alivyovaa. Si kama kichaa tu huyu baby.
Blaza, mimi naitwa Kaini blaza.
Baby, usimsikilize huyo. Mpita njia tu.
Okay, Kaini ongea.
Blaza, nimejitoa maisha yangu kwa ajili ya huyo mwanamke. Nimepoteza mali zangu kwa ajili ya huyo mwanamke. Leo ananifananisha mimi na boda boda. Mimi nina mashamba huko, nina matrekta, nina majumba kibao. Leo ananisaliti. Blaza, huyu si mwanamke, huyo kajivisha, ni nyoka aliyejivisha ngozi ya kondoo huyo.
Hivi kwanza wewe umetokea wapi? Jinsi unavyojiona wewe na mimi tuko sawa? Hizo nguo tangia nimefika hapa kijijini, unazo hizo hizo tu, hujaibadilisha. Na sidhani kama umeioga. Mimi na wewe tukisimama tunaweza tukaendana kweli? Huyu ndo saizi yangu. Wewe unanionaje naye nikisimama?
Lakini Delila, mbona hujawahi kuniambia maneno kama hayo before? Leo umeniona mimi kichaa, sina akili, si ndio?
Delila, Delila. Subiri kwanza, huyu ni mwanaume mwenzangu.
Bibi, huyu mpita njia usimsikilize bana.
Hebu ngoja kwanza nimsikilize.
Nakushukuru Delila. Nakushukuru sana Delila. Mimi nakupa laana, lakini Mungu atakulipa zaidi. Wewe una roho mbaya sana Delila. Shetani wewe mbwa. Mimi naondoka Delila. Blaza, nakushukuru. Lakini Delila nakushukuru zaidi, mpuuzi wewe mbwa.
Tupishe bana.
Yale nilopanga jana matokeo, leo nimekosa nguvu mwelekeo, akili imeganda sina taupeo, njia zote zimezibwa kwa uzio. Yale nilopanga jana matokeo, leo nimekosa nguvu mwelekeo.
Baby, acha kumsikiliza yule mpumbavu tu mmoja. Babe, niangalie mimi. Nisikilize mimi, si mpenzi wako. Nisikilize, achana naye.
Ah, okay. Mimi naenda.
Baby, I'm okay. Umenielewa?
Yes, I'm okay.
Okay, bye bye.
Sikukatalia agano la moyo wangu na makubaliano ya watu wangu. Sikukatalia agano la moyo wangu na makubaliano ya watu wangu. Yale nilopanga jana matokeo, leo nimekosa nguvu mwelekeo, akili imeganda sina taupeo, njia zote zimezibwa kwa uzio. Yale nilopanga jana matokeo, leo nimekosa nguvu mwelekeo, akili imeganda sina taupeo, njia zote zimezibwa kwa uzio. Sikukatalia agano la moyo wangu na makubaliano ya watu wangu. Sikukatalia agano la moyo wangu na makubaliano ya watu wangu. Yale nilopanga jana matokeo, leo nimekosa nguvu mwelekeo, akili imeganda sina taupeo, njia zote zimezibwa kwa uzio. Yale nilopanga jana matokeo, leo nimekosa nguvu mwelekeo, akili imeganda sina taupeo, njia zote zimezibwa kwa uzio.
Kweli yule mwanamke amesababisha matatizo makubwa sana katika maisha yangu. Yaani sikutegemea kama anaweza akafanya hayo. Na yeye ndo chanzo cha maisha yangu kuwa na migogoro ya namna hiyo blaza. Yaani kiukweli ninateseka, ninahangaika mimi kwa ajili ya yaani Delila amenifanyia vitu vya kijinga sana mimi. Ila Mungu ndo atafanya kila kitu kwake.
Unajua nini? Mimi nilishangaa sana. Pole sana bana.
Asante.
Pole sana.
Asante sana.
Ila kuna kitu ambacho nakiona mimi katika maisha yako. Maisha yako design fulani hivi hajatulia. Maisha yako hayajanyoka. Na kuna kitu ambacho kwako hakiko sawa. Na usipoangalia utaenda kuteketea kabisa na utapotea. Kadri ya siku zinavyozidi kwenda mbele, utazidi kukataliwa kwa kila kitu. Kuna roho ya kukataliwa. Unaona, hiyo roho inaongozwa na mizimu. Sawa. Kwa ushauri wangu, naona kabisa kwamba kuna ulazima wewe kwenda kumtafuta Mtumishi wa neno la Mungu, mtumishi wa Mungu. Sawa? Lazima umtafute mtumishi wa Mungu aweze kukuombea ili uweze kuepuka na mambo yote hayo, kwa sababu bila hivyo utakufa. Hizo ni roho za kichawi.
Ah, hapana brother. Yaani mimi siwezi kukuamini hata kidogo. Unaposema huko kwa mchungaji, mimi naamini mizimu ndio inaweza ikafanya jambo. Mambo ya Mungu Mungu, mambo ya kishetani shetani. Mimi huko hata siamini. Yaani siamini hata kidogo. Yaani mimi ukiniambia kuhusu Mungu sijui nini, hivyo kwetu kwanza kijijini hapa havipo. Yaani waganga wanaweza wakafanya jambo kubwa kuliko huyo mchungaji. Mimi naamini kwamba mganga ndo anaweza akafanya jambo kubwa kwa sababu wale uwezo wao unaonekana blaza. Alafu kitu kingine usichokijua, baba yangu mimi mpaka anafariki anategemea mizimu. Kwa hiyo mimi siwezi nikasema eti leo naenda kumtegemea mchungaji. Hapa mimi mawazo yangu makubwa natafuta mganga mkubwa ambaye anaweza akasababisha mimi matatizo yangu yakaisha. Lakini mimi usiniambie eti mimi kwamba eti kuna mchungaji. Mimi mambo ya mchungaji hapana.
Ila Mungu ni mkubwa kuliko vitu vyote.
Bwana na
Mungu ni mkubwa kuliko vitu vyovyote vile.
hapana. Hapana. Bwana, mimi kama umeshindwa kunipa ushauri basi. Ila mimi kwa jambo ambalo tumeelezana, mimi bwana, mimi nimekusamehe. Mimi kwanza siwazi tena, nawaza matatizo yangu sasa hivi. Asante sana kwa ushauri, tutakutana tu Mungu akipenda.
Haya bwana Kaini, ila ukipata shida yoyote ile njoo unione.
Kiukweli mimi blaza, ushauri wako mimi sijauchukua hata kidogo. Kwa hiyo tu blaza, asante sana. Asante.
Kijana, uturundi, uturundi, utukono, utukono. Kijana, umekuja nikusaidie, umekuja nikusaidie. Umefika kwa mtoto mdogo jina kubwa kana kanika matingo fyangu fosa kayomutu sili mbali. Sili papapa. Nataka nikusaidie. Unahitaji msaada. Uliumua mwenyewe kwa mkono wako. Kijana, kijana, ulimuua mwenyewe na mkamzika, lakini bado anakusumbua, si ndio? Nakutazama, naona ulivyokuwa unamuua, naona ulivyokuwa unamuua. Kijana, mbona unaonekana mbea sana? Unataka muone na wewe? Wana mama wachakulila kamanya uwe, wana mama wachakulila kamanya uwe, sangulo sangulo mama we, sangulo sangulo mama. Uje kesho, mimi mwenyewe ninaenda kumuua. Kuna kitu mlikosea.
Kwa hiyo mganga, saa ngapi?
Muda wowote uje, muda wowote uje kesho, unaweza ukaondoka.
Okay mganga, basi mi kesho nitawahi sana.
Ndakubuka nguti, ndakubuka, ndakubuka, unaweza ukaenda.
Kwa hiyo muda wowote nije hapa.
Kijana, kitu gani sije kuweza kuelewa?
Sawa mganga, basi mimi kesho nitawahi sana.
Amaboko.
Kesho.
Kijana, mbona hujaweka chochote? Mbona hujaweka chochote?
Sasa mganga, hela ya nini wakati mimi najuaga mtu akifanyiwa kazi ndo inatoka hela?
Haisome chochote. Kijana, umerogwa nini?
La.
Mane platism kijana. Mane platism. Hela kwanza, mengine yanafuata. Hela kwanza, mengine yanafuata kijana. Toa hela.
Mganga, basi mimi kesho nitakuja na hela yote.
Kijana, usilete mchezo mchezo. Ninaweza kukugeuza juu la chumvi sasa hivi.
Mimi kesho mganga, na hakika mimi nakuja na hela yote.
Wakunga, wakunga. Unaweza ukaenda. Unaweza ukaenda kijana.
Nashukuru mganga, nashukuru.
Kesho uje na changu.
Okay.
Umesikia?
Ndiyo mganga.
Kesho uje na changu. Ndakubuka nguti, ndakubuka.
Ndakubuka nguti ndakubuka, ndakubuka ntuti ndakubuka. Saa 6 ya usiku ukuti utakulile, saa 7 ya usiku. Ndakubuka, ndakubuka, aiwe, aiwe, ndakubuka, ndakubuka. Siji, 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 siji. Ndakubuka, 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 ndakubuka. Saa 7 ya usiku unasema ujala. Saa 7 ya kijana, usinizoee, usinizoee.
Odi. Ah, mtumishi.
Karibuni sana.
Ah, asante. Shikamoo.
Amina. Amina. Amina.
Mtumishi, huyu ni ndugu yangu ana matatizo.
Ndio.
Kwa hiyo nimekuja hapa kuweza kupata msaada.
Nafahamu. Ninafahamu vizuri sana shida yake. Wewe kijana wewe ulimuua ndugu yako kwa mikono yako miwili, ukamuua ukamzika ndugu yako, na hizo roho za mauti ndizo zinazokufuatilia, na mzimu wa ndugu yake huyu ndio unaofuatilia mpaka sasa.
Jo, utakuwa umemwambia
Ana matatizo kweli?
Umwambie mimi?
No, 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 hajaniambia, ila Mungu aliye mbinguni ndio aliyeniambia. Huu ugeni mimi naujua, nafahamu kila kitu, lakini kwa kuwa umefika mahali hapa, basi msaada umeupata, ila umeyafanya mwenyewe kwa mikono yako miwili, wala usio na wasiwasi. Jesus. Jesus. Kwa jina la Yesu, una mamlaka kukanyaga kwenye hii himaya. Hauna mamlaka. Kwa jina la Yesu nakuapisha. Nakuapisha kwa jina la Yesu. Toka!
Hii vita ni ya familia, wala haikuhusu.
Inanihusu.
Haikuhusu.
Inanihusu. Hii ni mali ya Kristo. Toweka kwa jina la Yesu. Toweka mara moja. Kwa damu ya Yesu ninakuapisha. Toka kwa damu ya Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Ondoka mahali hapa kwa jina la Yesu. Ninakupiga kwa moto wa damu ya Yesu. Achilia, toka mahali hapa. Toka mara moja. Toka kwa jina la Yesu. Toka. Toka mara moja. Toka. Toka kwa jina la Yesu aliye hai. Yesu. Ninakuapisha kwa jina la Yesu. Toka kwa damu ya Yesu. Ninakupiga moto kwa jina la Yesu. Naalika moto lao kwa damu ya Yesu. Toka. Toka kwa damu ya Yesu. Toka mara moja. Toka kwa jina la Yesu wa Nazareth. Toka mara moja. Huna mamlaka kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Jesus. Asante Yesu. Asante Yesu. Kwa jina la Yesu wa Nazareth. Asante Yesu.
Oye, nini? Pastor, ni kitu gani ambacho kinaendelea hapa?
Ndio. Hii ni vita ya kiroho. Huwezi kuelewa hata kidogo.
amekufa yule?
Ndio amepotea, lakini hayo yote umeyatengeneza wewe.
Namaanisha yani kwamba amekufa kweli.
Ndiyo amekufa. Ameshaondoka. Ule ni mzimu, sio kwamba amekufa. Ulimuua alikufa, lakini ule ni mzimu uliokuwa na kuwinda wewe ili ukuangamize. Ameshaondoka. Hawezi kurudi tena, lakini kwa sharti moja, ukubali kumpa Yesu maisha yako.
Mchungaji, mimi nipo tayari.
Inuka, wala hakuna shida. Anayestahili kupigiwa magoti ni Mungu peke yake. Sasa hivi yuko salama, tayari ameshaondoka. Ila unachostahili ni kitu kimoja tu, ukubali kweli kweli kumpa Yesu maisha yako, utakuwa salama. Mungu amekuponya, wala hakuna shida.
Sikukatalia agano la moyo wangu na makubaliano ya watu wangu. Sikukatalia agano la moyo wangu na makubaliano ya watu wangu. Yale nilopanga jana matokeo, leo nimekosa nguvu mwelekeo, akili imeganda sina taupeo, njia zote zimezibwa kwa uzio. Yale nilopanga jana matokeo, leo nimekosa nguvu mwelekeo, akili imeganda sina taupeo, njia zote zimezibwa kwa uzio. Sikukatalia agano la moyo wangu na makubaliano ya watu wangu. Sikukatalia agano la moyo wangu na makubaliano ya watu wangu. Yale nilopanga jana matokeo, leo nimekosa nguvu mwelekeo, akili imeganda sina taupeo.